Ngoja nikwambie kitu. Wanaume hawapendi kuwa na wanawake wapambanaji, lakini wanapenda kuwa na wanawake wenye akili za maisha. Kuna siku moja nilishawahi kutoa somo nikasema kwamba wanaume wengi hawapendi kuwa na wanawake wapambanaji, yani wale wanaopambana wanakuwa kama wanaume. Wanaume hawapendi wanawake wa namna hiyo. Lakini kuna mwanamke mmoja alinitafuta akasema, dada, sio kweli. Wanaume wanapenda wanawake wapambanaji kwa sababu mimi mme wangu ameniacha, ameenda kuoa single mother. Na kila nikimuuliza anasema ameniacha kwa sababu mimi sina akili za maisha. Naomba nikwambie kitu kimoja. Kuwa mpambanaji na kuwa na akili ya maisha ni vitu viwili tofauti. Hivi vitu havifanani kabisa. Yule mwanamke yeye alihisi mume wake amemwacha kwa sababu hapambani. No, mwanaume anakuacha kwa sababu anaona wewe huna akili za maisha, yani anaona kabisa kwenye future wewe hamtembei pamoja wewe na yeye. Akili ya maisha ambayo huwa wanaume wanataka mwanamke awe nayo ni kwamba mwanamke ajue maisha ni nini, mwanamke ajue kuna kupata na kukosa, mwanamke ajue kuna kupanda na kushuka, mwanamke ajue kwamba kuna nyakati nyingi ambazo mtapitia kwenye maisha kwa pamoja. Wanaume wengi wanachukizwa sana pale wanapokuwa na wanawake ambao wanaishiishi ovyo ovyo pasipo kusoma alama za nyakati za maisha yao. Yaani mwanaume anapenda kuwa na mwanamke ambaye wanashirikiana kihisia, ambaye anajua sasa hivi mume wangu anapitia kipindi fulani, na yeye akakaa kwenye kile kipindi. Yaani wanaume wanapenda wanawake wenye akili za maisha ambao wanajua sasa hivi maisha yetu hayataki kitu fulani. Yaani mwanaume akiwa na mwanamke ambaye ni spender, halafu yeye anapenda kutengeneza future, hamwezi kukaa pamoja. Mimi nakwambia unaweza ukawa una heshima, sijui unafanya kila kitu, lakini kama wewe ni spender, anaona kabisa huwezi kufiti kwenye future. Yaani anaona kabisa wewe huwezi kuwa sababu ya yeye kufikia sehemu fulani, mwanaume atakuacha. Sio kwamba atakuacha kwa sababu wewe una kasoro kubwa, hapana. Hilo tu la wewe kushindwa kwenda na alama za nyakati, kushindwa kuelewa maisha ni kupanda na kushuka, kushindwa kuelewa kwamba maisha yetu kwa sasa hivi yanataka nini, hicho tu kinamkinaisha mwanaume. Sio lazima uwe unamsaidia mwanaume kwa kumpa pesa, lakini umsaidie mwanaume kwa kuendana naye kulingana na maisha yenu yalivyo. Wanaume wengi sana huwa wanachoka wanapokuwa na wanawake maspenda wasioangalia alama za nyakati, wasioangalia maisha yao yanataka nini. Mwanaume yeye kwenye future anafikiria vitu vikubwa vikubwa. Wewe kila siku unawaza masherehe, wewe kila siku unawaza kuvaa nguo mpya, wewe kila siku unawaza kusuka, yaani unawaza vitu vya kijinga kijinga. Wanaume wengi hawapendi kuwa na wanawake wa namna hiyo. Na akipata mwanamke mwingine ambaye anaonyesha yeye ana ukomavu wa kiakili, anajua maisha ni nini, ndugu yangu, biashara itakukata. Hata ungekuwa na heshima, ungekuwa na nini, ungekuwa na nini, lakini kaa ukijua kwamba mwanaume anapenda kuwa na mwanamke mwenye akili za maisha. Akili za maisha hazimaanishi wewe unapambana unaleta pesa, no. Akili za maisha ni kwamba uwe na la pamoja wewe na mume wako. Sio unafika pale unamkuta mume wako anapambana na maisha, wewe unaanza kuwa spender. Kwa vile unajua sasa hivi maisha yetu tumefikia hapa, unaanza kuspendi. Wanaume hawapendi hivyo vitu. Na mimi nilimsikiliza sana yule dada kwa maelezo yake, alinieleza vitu vingi sana na nilikuja kubaini baadhi ya wanaume huwa wananasa kwa wanawake wengine kwa sababu hiyo. Unakuta anamkuta tu mtu ana akili ya maisha. Mimi nilishawahi kukutana na mtu mmoja aliniambia, alisema, dada, mimi nilikuwa nina mwanamke ambaye yani hajui chochote kuhusu mimi ninachopitia, wala haulizi mume wangu kazi zinaendeleaje, sasa hivi maisha yanaenda. Yani yeye anachojua ni kuomba pesa ya kusuka, kuomba pesa sijui akanunue majuba, kuomba pesa sijui akanunue abaya. Yani yeye ni kuombaomba tu pesa, haangalii hali yangu ninayoipitia. Anasema kuna kipindi nilikuja kupitia wakati mgumu mno, yani wakati mgumu, ada za watoto nashindwa kulipa, nadaiwa pango, nadaiwa kodi, yani nina vitu kibao. Halafu nageuka namwangalia mke wangu, ndio kwanza ananiomba pesa kanunue abaya, sijui kuna sherehe. Yani anaongea vitu ambavyo havipo. Akasema, dada, kwa wakati ule nikaja kukutana na mwanamke fulani, ni single mother kabisa, ni single mother, ana watoto wake wawili. Nilivyomkuta yule mwanamke, tukawa tu tumejengeana tu ule ukaribu wa kuzoeana. Lakini yule mtu alikuwa amenizoea, yani alikuwa ni mwanamke ambaye tumezoeana tu, akawa ananiona siko sawa. Ananiuliza, mbona hauko sawa? Nikawa namwambia tu hamna kitu, hamna kitu. Anasema yule mwanamke akawa anamtania kwamba bwana wago unasema unaweza ukashangaa mimi nina cha kukusaidia. Jamaa anasema sasa hali ilivyokuwa imenitight, sasa naona kabisa hapa nimefika mwisho. Yaani anasema nilikuwa hadi kwenye depression kwa sababu naona hali ninayoipitia sio nzuri, na mke wangu sio supportive kabisa wa kunitia moyo wala nini. Na yeye ndio kwanza ananiongezea mizigo mingine. Anasema niliamua kufunguka. Unajua wanaume huwa wanafunguka pale wanapofika mwisho, yani anapohisi sina kingine tena cha kufanya, yani anapoona amefika mwisho, wanaume wengi huwa wananyosha mikono. Anasema nilikubali.
Kusalenda, nikamuelekeza mwenzako hapa unaponiona nina moja, nina mbili, nina tatu. Anasema huwezi kuamini dada, yule mwanamke sijui alikuwa na vyama, sijui alikuwa na nini, alitoa pesa akanipatia kwamba solve matatizo yako, mimi pesa zangu utafanya nini? Utanilipa pesa zangu muda ukifika. Unaona? Yule kaka anasema nikachukua ile pesa nikasolve, nikasolve, nikasolve. Anasema kuanzia hapo nilianza kujisikia nina deni kubwa sana kwa huyu mwanamke. Yaani nilianza kujiona nina deni, nikawa sina hata uhuru, yani sina amani, nikikutana naye najisikia shida kwamba amenisaidia kitu kikubwa na mimi wala hata sikuwa naye na chochote. Akasema dada, huwezi kuamini nilijikuta navutiwa na yule mwanamke. Nikaona mbona mimi nilitakiwa kuwa na huyu, sio yule wa nyumbani kazi yake ni kuspendi tu, hajui chochote. Mwisho wa siku anakwambia mimi ilifikia mahali tu nilipoona nimepambana, nimeinuka, nimekaa sawa, yule mwanamke nilimnunulia kiwanja, nikamjengea na nikamwambia kuanzia leo mimi na wewe tuna date. Yaani sitaki na kuhitaji wewe. Kwa hiyo anakwambia nimebaki tu na mke wangu nyumbani kama pambo, lakini hisia zote ziko kule, mipango, malengo, kila kitu tunapanga na yule. Kwa sababu yule ananielewa mimi, anajua maisha ni kitu gani. Kwa hiyo wanawake, mimi nawaletea mifano hai ili mjue kwamba wakati mwingine wanaume hawabadiliki for no reason, wanabadilika kwa sababu ya uchovu pia. Mtu unakuwa na mwanamke ambaye ni spender. Mtu anawaza kusuka, anawaza kuvaa nguo mpya, anawaza kushona sare, anawaza kununua sijui majuba, sijui kununua sijui hayo wanaita maabaya, yani vitu vya ovyo. Mwanaume wako unakuta hujui ana hali gani kwenye maisha. Wewe kuwa na mwanaume, yani wewe kumsaidia mwanaume, yani wewe kuwa na akili ya maisha, sio kwamba umsaidie mwanaume kwa kumpa pesa, umsaidie mwanaume kwa kuendana na hali ya maisha. Yani ukiona maisha yako hivi, uwe mtu wa kuridhika na kujua sasa hivi tumeshuka ukashuka. Yani kuna wanawake hiyo kwenye maisha yenu hamuijuagi. Ndio maana mimi naweza nikasema katika wanawake ambao wanaweza kawa wanaishi maisha mazuri ni wale ambao huwa hawaombi vitu kwa uhuru kwa waume zao. Kwa sababu unajua kuna nyakati mwanaume hawezi kukuambia kwenye maisha yake, eh? Mfano unamuomba tu pesa labda ya kusukia. Unakuta mwanaume akijiangalia mambo yake alionayo anakata tamaa. Alionayo ni mengi mengi yanamzidi. Akaanza tena kuexplain kwako kwamba mke wangu sasa hivi nina hali 1 2 3. Baadhi ya wanaume huwa hawashiriki kabisa changamoto na wake zao kwa sababu hawaoni cha maana. Yaani ukiona mwanaume wako huwa hakai na wewe akashiriki kwamba mke wangu sasa hivi mwenzako hali yangu ni 1 2 3, jichunguze, una shida. Una shida, mimi sikufichi. Mwanaume yeyote yule kama yuko na mwanamke mwenye akili ya maisha atashare changamoto na mke wake. Kwamba mimi mke wangu sasa hivi hali yangu sio nzuri, mambo sasa hivi hayaendi sawa. Lakini wewe mume wako unamuonaga tu yupo, yupo, yupo. Na kuna wakati unaonaga kabisa na struggle. Unajua mwanaume akipitia kipindi cha kustruggle hata wewe unaweza ukajua. Wallet yake wewe unaona imejaa, kuna kipindi unaona wallet inaisha. Unajua wanaume wana mipangilio. Anapoweka pesa anajua hii itakuwa ni ya matumizi, hii ni ya kitu fulani, hii inaongeza kwenye mtaji wangu, hii hivi. Kwa hiyo unakuta kuna kipindi akipata pesa fulani anatembea nayo, hii dharura, hii nini, wakati ana pesa. Kuna kipindi mwanaume hawezi kutembea hata na pesa ya dharura kwa sababu pesa nyingi ni ya mtaji. Hawezi kutoa kwenye mtaji akaweka kwenye wallet. Wanaume wengi ukiona ameweka pesa kwenye wallet, ujue ile aliyoiweka ndo aliyoitafuta. Kwa hiyo anaiweka kwa sababu anajua kwamba katika siku hizi kadhaa ndo nitakayoitumia kwenye bajeti zetu za maisha. Hivi unafikiri wewe kuacha nyumbani kila siku pesa ni hela ndogo? Ni hela kubwa sana. Wanaume wanaacha hela kubwa, hata ingekuwa ni anakuachia 5,000, hata kama anakuachia 7,000, hata kama anakuachia 10,000, kila siku piga mahesabu kwa mwezi ni shilingi ngapi? Kwa hiyo kuna wakati mwanaume akistruggle hata kama hakuambii utajua. Yaani utaona tu kuna vitu vimepungua. Mume wako alikuwa anatembea na wallet yake imejaa, unakuta inaanza kukonda, yaani wallet inakonda, haina pesa. Sasa kuna wanaume wanashindwa kushare changamoto na wake zao kwa sababu wake zao ni spender, yani hawajui chochote. Yeye ni kuombaga pesa ya kusuka, ni kuomba pesa ya kiatu, ni kuomba pesa ya nguo. Wakati mwingine chagua kumwacha mwanaume yeye mwenyewe aamue kwamba mke wangu nenda kanunue nguo uvae, nenda kafanye hiki. Ile inakuwaga imetoka kwenye namna ambayo mwanaume anaona kabisa sasa hivi nina nafasi ya kufanya hiki. Haya mambo ya kuombaomba nayo yanawabanaga wanaume wakati mwingine. Wakati mwingine unakuta mwanaume anachoka ajiexplain vipi. Sasa wewe jaribu kufikiria, mtu una madeni, shuleni unadaiwa ada za watoto, unadaiwa kodi ya nyumbani, unadaiwa kodi ya chumba cha biashara unakofanyia biashara. Halafu mke anakuja anakuambia mme wangu naomba pesa ninunue abaya, kuna sherehe. Yaani mwanaume anakaa anaona kabisa yani mimi sijui nilioa kitu gani. Kwa hiyo mimi nawaambia tu kweli wanawake, wanaume wanapenda wanawake wenye akili, na mwanamke mwenye akili sio lazima awe yule anayeleta pesa. Ni yule ambaye anasapotiana na mume wake kwenye hali zote za kimaisha. Mwanamke anayeelewa maisha ni nini ndio mwanamke mwenye akili ya maisha, kwamba anajua sasa hivi hatuna, nishuke.
Kuna wanawake kwenye maisha yenu hamjuagi kwenda na nyakati. Yaani wewe hata mume wako alalamike nini, asubuhi unaamka unaomba pesa ya kusuka. Kuna wanaume wanapitia mengi. Wanawake hawawasaidii kihisia ile kumwambia mume wangu sasa hivi hali ni mbaya. Ukanyamaza kimya, vingine ukafunga mdomo. Kuna watu hawajuagi. Unaanza tena kumwambia kitu fulani kimeisha. Wakati mwenzako amechanganyikiwa unamwona kabisa anakuelezea. Na ndio maana baadhi ya wanaume walishaacha kushare changamoto na wake zao. Na matokeo yake kwenye huo upweke alionao, akipata mtu mwenye akili ya maisha, utaachwa. Mimi sikudanganyi, utaachwa. Kwa hiyo ukweli tuambizane tu. Unapokuwa na tabia nzuri kwa mwanaume, kumbuka pia kuwa na akili za maisha. Wewe kuwa mwanamke supportive kwake, unayemsupport kwenye kila hali anayoipitia. Usiwe mwanamke tu umeenda tu pale kuspendi maisha. Kwa sababu wewe ni mwanamke unatakiwa kuhudumiwa, kwa hiyo kazi yako ni kudai, ni kudai. Ukae hata ukamuuliza mume wangu sasa hivi kazi zinaendaje? Maana sasa hivi kuna wanawake hata za kazi hawaulizagi. Na vile tulishajikalilisha kwamba mwanaume akisema za kazi mbaya wanakuwaga waongo. Wewe kuna kila wakati unaona mwanaume anaongea tu ni uongo. Wakati mwingine ule ni ukweli, kazi zinakuwaga mbaya. Wakati mwingine wanaume kazi zinasimama. Ni kweli, sio kwamba akikwambia za kazi mbaya anakuwa anakudanganya. Huu ni ukweli. Sema ni vile wewe tu na fikra zako. Kwa mimi nawaambia tu ukweli. Jitahidini kuwa na akili za maisha. Kuwa na akili ya maisha haimaanishi wewe uwe mpambanaji. Na ndio maana kuna baadhi ya watu ni wapambanaji lakini akili za maisha hawana. Yaani mtu anaweza kawa anapambana anatafuta pesa we na hakuna cha maana anachofanyia, kwa sababu yeye ndio ni mpambanaji lakini akili ya maisha ni kitu tofauti sana. Tofauti na upambanaji. Yaani ukiwa na akili ya maisha utakuwa umewini kuliko ukiwa mpambanaji. Kwa sababu kama utakuwa unapambania maisha lakini huna akili ya maisha, unachokifanya kitakuwa ni sawa na hakuna. Kwa sababu mwisho wa siku utazipambania hizo pesa, utafanyia kitu ambacho hakipo. Nakwambia ukweli kabisa. Kwa hiyo mwanamke, unapokuwa na heshima, mnyenyekevu, mtiifu, kumbuka pia kuwa mwanamke mwenye akili za maisha. Uwe supporter kwa mume wako. Tembea na mume wako kwenye safari moja, muende safari moja. Nimekupa kile kisa tu kwa kukusaidia wewe mwenyewe. Wakati mwingine hawa wanaume sio kwamba wanachanganyikiwaga, vitu vingine ni vidogo tu, lakini mwanaume kinaweza kikamchanganya. Lakini hili la swala la wewe kutokuwa na akili ya maisha ni swala kubwa sana kwenye maisha. Kwa sababu ujue mwanaume anapochagua mwanamke, anachagua mwanamke wa kuendana na maono yake. Maono, mnatembea kwenye maono yaliyofanana. Yaani mwanaume anataka mwanamke atakayemsupport yeye kufikia ndoto zake. Mwanamke atakayetembea na yeye katika maono yake. Wewe uwe tu unaspendi, wewe una mwanaume ambaye ana malengo huko ya kuwa sijui na nini huko, anajipangilia kuwa mtu mkubwa awe na pesa nyingi. Wewe ndo kwanza unawaza mawigi, unawaza sijui kununua viatu vipya, unawaza kuchangia michango kila sherehe, unawaza kushona sare kila sherehe, unawaza sijui nini. Hivyo ndio vitu ambavyo vitakuangusha. Nakwambia ukweli kabisa. Mwanamke, kuwa na akili za maisha na kuwa mpambanaji ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo hata wewe uliyekaa nyumbani ambaye hufanyi kazi yoyote, unaweza ukawa mwanamke mwenye akili ya maisha vizuri, na mwanaume wako akawa anakukubali sana tu, na anajua mimi na mke wangu tunatembea katika safari moja. Anajua hata yeye wazi. Kwa hiyo wewe kaa ukijua kwamba akili za maisha hazihusishi wewe kuwa mpambanaji. Wala, yani sio kwamba wewe uwe mpambanaji. Upambanaji ni kitu tofauti. Unajua mimi nilipozungumzia siku zile upambanaji nilimaanisha ile tabia ya wewe sasa kuhama katika majukumu yako. Umeacha kuwa mke, umeacha kuwa mama, sasa wewe unawaza pesa. Hivyo ndio vitu ambavyo wanaume hawavipendi. Uwe tu nomo. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo mwanamke, usichanganye hivi vitu viwili, upambanaji na akili ya maisha. Akili ya maisha anaweza akawa nayo mwanamke yeyote yule, awe amesoma, awe hajasoma, awe ana kazi, awe hana kazi, awe ana biashara au hana biashara, anaweza akawa na akili ya maisha. Na kuna yule anaweza akawa na kila kitu, ana biashara, ana elimu na kila kitu, lakini bado akili za maisha hana. Kwa hiyo akili za maisha hazitegemei elimu, zinategemea wewe tu kuwa mtu uliyejitambua, mtu unayejielewa na unayejua maisha ni nini, na unayejua kwamba maisha huwaga yana step. Wakati mwingine mnadondoka, wakati mwingine mnainuka, wakati mwingine mnapitia kipindi kigumu, mnaseto hivyo. Mnasota, kuna kipindi mnasota, na wewe sota na mme wako. Mme wako akiwa vizuri na wewe unakuwa vizuri. Mme wako akisota na wewe sota. Endana na nyakati za maisha ya mume wako. Hiyo ndio akili ya mwanamke. Yaani wewe mwanamke ukiwa unaendana na nyakati za maisha ya mume wako, hiyo ndo wanaita mwanamke mwenye akili ya maisha. Unajua maisha ni nini.
Unakubali kushuka mume wako anaposhuka na unakaa nomo mume wako anapokaa nomo. Yaani wewe uko na mume wako bumper to bumper. Ni kama tu tairi za magari zinavyofuatana, moja linatangulia, lingine liko nyuma. Na wewe ndivyo unavyotakiwa kuishi na mume wako. Hiyo ndio tafsiri ya akili ya maisha. Haimaanishi akili ya maisha ni wewe ndio ukapambane ulete pesa. No. Akili ya maisha ni wewe kuendana na mume wako mkiwa mnaenda sambamba, kuelewana na mume wako. Kwa hiyo unapokuwa na tabia nzuri usije ukasahau hili kwamba kama wewe ni spender kwenye hayo maisha ya ndoa, akija mwanamke mwingine ambaye anaona kabisa mwanaume huyu ananisupport, huyu tutafika kwenye maono, huyu tutafika huyu, wewe habari yako itakuwa ngumu, nisikufiche. Wanaume wengi wanavutiwa na wanawake ambao wanaweza kutembea nao katika safari moja, wakasikilizana, wakaelewana. Yaani kila mwanaume anapenda kuwa na mwanamke wa namna hiyo. Lakini kama wewe unataka uwe na maisha yako, wewe ni kudaidai tu. Hujui nyakati, hujui hali za maisha, hujui mazingira, hujui chochote. Wewe kazi yako, naomba pesa nikasuke, naomba pesa nikanunue kiatu, naomba pesa sijui nikafanye nini. Shauri yako. Mimi ukweli nimeshakwambia, akili ya maisha haihusishi wewe kuwa na elimu, kuwa na biashara au kuwa na kazi. Inahusisha wewe kuendana na mwenzako kwa kila hali mnayoipitia kwenye maisha yenu. Kwa hiyo kama hujanielewa, shauri yako.